Wa Ayoma TV tayari tumefika katika daraja la Mfugale. Mashabiki wa Young Africans hawajakata tamaa, wako kwa miguu, wako kwa bodaboda, wapo kwa bajaji, wapo kwa vitoyo, na hapa ni daraja la Mfugale, na kama unavyoona mashabiki wamejaa juu ya daraja hili. Hii ni kwa ajili tu ya mapokezi ya kombe la Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ambalo walilikosa takriban misimu minne mfululizo akiwa anatawala Young Africans, akiwa anatawala Simba Sports Club. Lakini kule Mbeya wametangaza wao ni mabingwa, na hii ndio hali ya daraja la Mfugale, na hapa ndo tumefika daraja la Mfugale. Hii yote ni furaha tu ya wananchi ambao wameshakabidhiwa kombe lao Young Africans, na hapa na bado mashabiki wanaendeleza msafara wa basi lao ambalo limebeba mashabiki pamoja na kombe ambalo wamekabidhiwa kule Mbeya. Mashabiki ni wengi mno, hawajachoka, na hapa tayari kwenye daraja la Mfugale wamejitokeza kwa wingi, wanasindikiza msafara huu wa basi lao la Young Africans pamoja na mashabiki wakiwa na amsha za hali. Hao ni wananchi wana Jangwani, na hapa sasa hivi wanaelekea kule Jangwani kwa ajili tu ya kwenda kuendelea na shughuli nyingine za kibingwa zaidi. Kama ambavyo alisema Bugatti, ataonyesha namna ambavyo ubingwa unasherekewa, ubingwa unashangiliwa, ubingwa unapokelewa. Na haya ndio mapokezi ya wananchi, wamejitokeza kwa wingi, wapenzi wa soka, lakini mashabiki wa Young Africans kwa wingi wao. Ayoma TV, hili ni daraja la Mfugale limetapika, mashabiki wapo wamejitokeza kwa wingi. Hapa ni Mfugale kama unavyoona, mashabiki wapo wengi kwa namna yao, kwa jinsi ambavyo wameweza, wamejitokeza hapa kupokea wanajeshi wao wakitokea kule Mbeya kwa ajili tu ya kusherehekea ubingwa. Kumbuka walikuwa na kiu ya karibuni misimu minne walikosa taji hili la Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, lakini hatimaye wamelipata. Wanafurahia matunda ya wanajeshi wao, wanafurahia matunda ya wachezaji wao, viongozi wa Ayoma TV. Tayari tumefika katika daraja la Mfugale. Mashabiki wa Young Africans hawajakata tamaa, wako kwa miguu, wako kwa bodaboda, wapo kwa bajaji, wapo kwa vitoyo, na hapa ni daraja la Mfugale, na kama unavyoona mashabiki wamejaa juu ya daraja hili. Hii ni kwa ajili tu ya mapokezi ya kombe la Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ambalo walilikosa takriban misimu minne mfululizo akiwa anatawala Young Africans, akiwa anatawala Simba Sports Club. Lakini kule Mbeya wametangaza wao ni mabingwa, na hii ndio hali ya daraja la Mfugale, na hapa ndo tumefika daraja la Mfugale. Hii yote ni furaha tu ya wananchi ambao wameshakabidhiwa kombe lao Young Africans, na hapa na bado mashabiki wanaendeleza msafara wa basi lao ambalo limebeba mashabiki pamoja na kombe ambalo wamekabidhiwa kule Mbeya. Mashabiki ni wengi mno, hawajachoka, na hapa tayari kwenye daraja la Mfugale wamejitokeza kwa wingi, wanasindikiza msafara huu wa basi lao la Young Africans pamoja na mashabiki wakiwa na amsha za hali. Hao ni wananchi wana Jangwani, na hapa sasa hivi wanaelekea kule Jangwani kwa ajili tu ya kwenda kuendelea na shughuli nyingine za kibingwa zaidi. Kama ambavyo alisema Bugatti, ataonyesha namna ambavyo ubingwa unasherekewa, ubingwa unashangiliwa, ubingwa unapokelewa. Na haya ndio mapokezi ya wananchi, wamejitokeza kwa wingi, wapenzi wa soka, lakini mashabiki wa Young Africans kwa wingi wao. Ayoma TV, hili ni daraja la Mfugale limetapika, mashabiki wapo wamejitokeza kwa wingi. Hapa ni Mfugale kama unavyoona, mashabiki wapo wengi kwa namna yao, kwa jinsi ambavyo wameweza, wamejitokeza hapa kupokea wanajeshi wao wakitokea kule Mbeya kwa ajili tu ya kusherehekea ubingwa. Kumbuka walikuwa na kiu ya karibuni misimu minne walikosa taji hili la Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, lakini hatimaye wamelipata. Wanafurahia matunda ya wanajeshi wao, wanafurahia matunda ya wachezaji wao, viongozi.